Mtazamaji wa Mnyasa Media, naungana hapa na Mnandi Junior kwenda kuzungumzia draw ambayo imefanyika siku ya leo kule Qatar Doha, mnyama Simba akirejeshwa kwenye kumbukumbu ya kuondolewa katika michuano ya CAF na Al Masry. Sijui safari hii mnyama Simba atafanya nini? Ngoja tuone na Mnandi Junior ana lipi la kuzungumza baada ya draw hiyo. Bwana Mnandi, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama. Draw tumeiona. Wenzetu leo tumewaona wamevaa mabambino yao wakikaa kwenye vibanda umiza na kuiangalia Simba. Lakini kilichonishangaza baada ya Simba kupangwa na Al Masry kutoka Cairo, nimeona mashabiki wa Viamba Mkumbe na mabambino yao waliovaa wanashangilia.
Kwa wameshangilia.
Yaani sio wenyewe ndio tutakuwa tushangilie draw, wanashangilia wao. Wakati kwenye makundi walishangilia wakiwa kwenye kigorofa chao cha mchongo pale, wao na viongozi wao kwamba tumepata mtu mwepesi, tumepata kundi lepesi. Kwao kumbe walikuwa wanashangilia kifo chao. Sasa mimi nimewashangaa leo wanashangilia Al Masry. Nimewauliza, haya mnamshangilia Al Masry kwa kigezo gani? Oh, sisi tunataka tuhesabu timu inatoka Tanzania, mwakilishi, tunaona mmepata mtu sahihi ili mtulipie deni kwa Waarabu. Nikamwambia wewe unajielewa kweli? Tuwalipie deni kwa Waarabu? Kwani nyinyi mlicheza na MC Alger kutoka Algeria? Sisi tumecheza na Constantine kutoka wapi? Si Algeria, sisi tumelipa deni pale. Nyinyi suluhu tumepiga chuma mbili. Hapa hizo chuma mbili ndio mlipigwa kule Algeria. Tulipe deni gani mnalotaka nyinyi? Tushalipa deni na sisi msimu huu tushacheza na Waarabu watatu mpaka hatua hii. Sawa, tumecheza na Waarabu kutoka Tunisia, kapigwa home and away. Sawa, tumecheza na Mwarabu kutoka Algeria, katufunga kwake 2-1, kaja Lupaso kapigwa chuma mbili, tumelipa deni. Lakini kwenye hatua ya kuingia makundi tumecheza na Al Hilal Tripoli. Kuna mchezaji wa bilioni 4 na pointi Mabululu, bilioni 4 yake kafunga goli kwa Mkapa, imerudi. Lakini hawakwenda, yani wameoga mjini hawakwenda. Mabululu kafunga goli hapa. Lakini ile bilioni 4 imelipwa kwa kufunga goli, lakini sio kuwavusha kwenda hatua inayofuata. Tumeenda sisi. Wa Libya wamerudi nyumbani, matajiri wa mafuta kutoka Libya wamekaa wamesanda kwetu. Sasa unaniambia Mwarabu huyu tumuogope sisi? Mwarabu mgumu alikuwa Tripoli na kwetu kakaa chuma tatu.
Chuma tatu.
Chuma tatu kwa moja Benjamin Mkapa, na wamekuja na masteward lakini wamekaa, wanatoka nje masteward hawapo. Wamekuta sharudi kwenye mabaa, kwenye mahoteli, wanalinda mahoteli yao. Sasa wewe binafsi unashangilia kwa Al Masry. Al Masry hawa sisi tunaenda kwenye kile, kulipa kile kisasi, alikiswasu haki. Tunaenda kulipa kisasi.
Mnaenda kulipa?
Yeah. Tunataka tuwaambie 2017 18.
Kwa hiyo ni ubaya ubwela.
Huu ni ubaya ubwela. Yaani ninachofurahi, tumepelekwa kwa mara nyingine Cairo, Misri. Na sisi Misri ni sehemu ambaye tumeweka historia mpaka watoto wao wanazaliwa mpaka leo wanaijua Simba Sports. Golikipa wetu kapewa jina kutoka Cairo. Kama watu hawajui ile jina Juma K Juma kalipata wapi?
Juma K Juma
limetoka Cairo pale Misri. Baada ya kumuondoa Zamalek. Kwa hiyo hao wote kwa taarifa zilizopo mpaka sasa na kundi jinsi tulivyopangwa, sababu nusu finali hakuna draw. Draw ndio hii.
Ni sahihi.
Hakuna tena draw. Kwa hiyo kwa mwelekeo wa draw tukipita Zamalek au yule boy za request.
Maana hapa mkipita hapa mnakutana na Zamalek au Selaboti
Kwa hiyo nadhani yule request sidhani kama atatoboa kwa Zamalek. Kwa hiyo mimi namuona Zamalek yule semi final. Kwa hiyo tunataka tufanye unyama kwanza kwa huyu. Wakati sisi tunaenda Cairo, sawa, Zamalek anaenda South Africa. Yaani tumepewa watu wote wa ukanda mmoja sisi, wako safa, wote tumepewa watu kutoka Cairo. Kwa hiyo si wakati tunaenda Cairo, Zamalek anaenda South Africa kufanya maajabu pale. Sisi wakati tunarudi nyumbani, Zamalek anarudi nyumbani na ule South Africa. Kwa hiyo naamini yule Mwarabu tukija hapa tukao tumemaliza shughuli yake. Sasa tunaenda kumpiga chuma tatu pale pale nyumbani kwake.
Mnandi bwana.
Pesa hizi nishachungulia, nishaziona chuma tatu zinaelea. Tayari.
Chuma tatu umeangalia?
Chuma tatu.
Wapi umeangalia Mnandi bwana?
Mimi sina skrini yangu.
Mnandi bwana.
Baada ya draw nimechungulia skrini yangu naona chuma tatu zinaelea.
Chuma tatu.
Kwenye maji naziona chuma tatu.
Mnandi unawatisha watu unajua.
Chuma tatu bila Cairo. Sio Zamalek wale tumeondoka kwa matuta. Haina matuta hiyo.
Bwana Mnandi, Bwana Mnandi, wakati draw imefanyika nikatembelea kidogo page ya Al Masry, official page, nikaenda kusoma comment ambazo mashabiki wa Al Masry wanazungumza.
Ndani ya dakika 90.
Bwana, wanasema Simba timu ngumu.
Wanajua kwa sababu kwenye namba za CAF mpaka sasa Simba yuko kwenye top 10, yeye hayupo kwenye top 10. Huyo Zamalek wakati tunamtoa sisi mwaka 2003 pale Cairo. Huyo Al Masry hajulikani. Ina maana anajua rekodi ya Simba na ndio maana anaogopa. Yaani mpaka sasa hivi hawalali. Wanakesha usiku kujadili ikiwezekana wajitoe kwenye mashindano.
We.
Ndio taarifa zilizopo. Wewe umeangalia kwenye comment, lakini taarifa tulizokuwa nazo wanataka kujitoa kwenye mashindano.
Za kwenye screen nini hizo?
Inawezekana sisi tukapewa pointi. Tulikuwa tayari tushafuzu semi final bila kucheza hata mechi moja. Huo ndo maana ubaya ubwela.
Mnandi unatisha sana Mnandi. Mnandi maneno yako yanatisha sana.
Na Zamalek nakupa za ndani, nakupa za ndani. Na Zamalek kwa taarifa iliyopo, naye saizi anakesha anajadili. Ikiwezekana ajigonge kule, ajivunje, atoe pointi kule. Kwa mzee wa kurequest.
Manake Zamalek anaogopa Simba.
Sasa hakuna timu isiyomuogopa Simba kwenye mashindano haya.
Manake nusu finali itakuwa ya moto sana.
Itakuwa balaa. Yaani hiyo mechi tu tunaenda pale Cairo. Sawa, kamera zote za bara la Afrika, kamera zote za dunia zitakuwa Cairo kuangalia mechi ya mnyama.
Bwana, mechi ya Simba na Al Masry kule Misri, kwenye uwanja endapo utatumika uwanja wa Ismailia, kwa mfano Elie Mpanzu ameamka vizuri, Jean Charles ameamka vizuri, Ateba, Kibu Dennis Mkandaji. Bwana, mechi itakuwaje?
Nishakwambia kuna chuma tatu tayari. Sawa, chuma tatu.
Chuma tatu.
Chuma ya kwanza anapiga Jean Charles Ahoua. Chuma ya pili anapiga Kibu Dennis. Chuma ya tatu Leonel Ateba. Haaland wa Tanzania anaenda kambani. Nishakutabilia tayari wanaofunga magoli. Elie Mpanzu atatengeneza assist tatu. Zote zinatoka kwake na yeye ndo atakuwa man of the match.
Man of the match.
Yeye Elie afungi. Yeye atakuwa mtengeneza nafasi. Zote kutoka kwake.
Bwana, kocha Davis Fadu ni miongoni mwa makocha ambao wamekaa katika nchi za Kiarabu kule Morocco. Amefanya kazi vizuri sana na bila shaka hiki ambacho safari ndio kifanya kinaenda kuwa kikubwa zaidi, kwa sababu mpaka sasa toka aje Simba amecheza na Waarabu watatu, akicheza na Al Hilal Tripoli akapata ushindi, amecheza dhidi ya Sfaxien akapata ushindi, amecheza dhidi ya Constantine akapata ushindi nyumbani. Vipi Al Masry atakuwa kigogo mzito zaidi kuliko Al Hilal Tripoli na wengineo?
Furaha yangu iliyokuwepo sasa hivi nilikuwa nayo. Sawa, kwa mara ya kwanza Simba msimu huu mpaka sasa tushacheza na Waarabu watatu kutoka mataifa makubwa. Tukiacha huku Libya sio sana. Sawa, tumecheza na taifa kubwa kutoka Tunisia. Tumeshinda home and away. Tumecheza na taifa kubwa la Algeria kwenye soka ambaye national team yetu ilienda pale ikapigwa 7. Kina Cannavaro wakiwa ndani. Pigwa 7 pale. Sawa, tumetoka sasa hizi tunaenda kucheza na taifa kubwa zaidi ambaye linaongoza kwa kuchukua mataji ya Afrika.
Misri.
Misri. Zamalek mtu wa pili, wa kwanza unamjua National Al Ahly, wote wanatoka pale pale Cairo.
Waarabu wenyewe
Sasa binafsi hii huyu utamjua Abdalla kumuita Dula. Hii msimu huu ndio utajua Abdalla kumuita Dula. Sisi hatutaki kubahatisha. Zamalek tumtoa 2003 akiwa bingwa wa Champions League. Na sasa hivi yeye ndio bingwa mtetezi wa shirikisho. Umeona furaha yangu hiyo? Bingwa mtetezi wa shirikisho. Tunataka kumwambia kwamba wewe hatujabahatisha 2003 kukuondoa kwenye mashindano. Tunarudia pale pale.
Ubaya ubwela huo.
Yaani tulikopiga pale pale tunaenda kutonesha pale pale. Tunakuvua ubingwa alafu tunabeba. Yaani yule naamini tunamvua ubingwa alafu yeye medali ya vai. Sasa tunakutana naye semi final. Zaidi ngoja tukutane naye final. Lakini kakanyaga anaingia kwenye, akitaka ajitoe. Akitaka kunusulika ajiondoe mapema. Akajigongesha ajivunje kule South Africa, atoke na wale wa South Africa.
Sasa Mnandi, kwa maneno haya Waarabu wakisikia sio watashindwa kufika hata Benjamin Mkapa.
Na sasa watajua wenyewe, ikiwezekana waje na gari nzima mabodyguard. Yaani wakifika pale wakitua tu Terminal 3 pale, gari nzima ijae mabodyguard. Alafu wale mabodyguard tunawaomba waingie uwanjani, wao wanazunguka pembeni ya pitch.
Bwana huko Bwana huko mtani vipi kuhusiana na watani zenu Young Africans?
wanawalinda.
Wanazungumzaje kuhusiana na draw ambayo imefanyika leo?
Bwana, kuna aibu kubwa inaendelea kwenye taifa hili. Yaani leo ndio watu wamejua wa Tanzania kwamba yule sio mwenyekiti wa vilabu Afrika. Yule ni mwenyekiti wanaotaka kuoa Tanzania.
Unamaanisha nini?
Sio mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Yule ni mwenyekiti wanaotaka kuoa Tanzania, sio Afrika. Jana watu wako wapi? Katari. Sawa, kuandaa mazingira ya draw ya leo. Lakini tunashangaa rais na msemaji wake alioalikwa kwenye draw ya AFCON wanaonekana kwenye usiku wa zawadi wa ndoa ya Hamisa Mobeto na Aziz Ki. Huku akiwapanga foleni wachezaji wake kina Mzinze pale, kawapanga foleni kina Pacome, anasema hawa hawajaoa. Sasa kama hawajaoa wanataka kumuozesha nani? Na maana Hamisa alete wadogo zake.
Unamaanisha nini wewe?
Kwani hujaiona ile au hujafuatilia jana? So alikuwa live jana.
Au Mnandi umeanza sasa chuki chuki zako.
Nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Huyu mwenyekiti wa vilabu Afrika. Si ndio mwenye vilabu vyake Afrika? Mbona hakuwepo Katari? Ulimuona kule? Msemaji ambaye kaalikwa kwenye draw ya AFCON ya timu za taifa. Si alienda hata ukumbini ya kuonekana. Lakini Ahmed Ally ulimuona Katari? Mapema kabla ya jambo unamuona na akapishwa kwenye VIP. Kuna mtu kakaa kwenye siti yake ambaye wewe inuka hapo. Hii siti ya mheshimiwa kutoka kwenye ardhi ya Tanzania, mwamba uinuka yupo kwenye top 10. Yaani yule kwenda kama mwalikwa, yule kaenda ni mwenyewe mwenye mashindano yake, kaenda kusimamia, kuiwakilisha Tanzania, sio Simba. Kaenda kuiwakilisha Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Sio, umeelewa? Sababu timu zote tunazo karibu hizo nchi tano hakuna alokuwemo.
Kwa ni ubaya ubwela huo.
Yaani kuonesha kwamba yule ni mkubwa, watu wamekatoka kwenye siti, anamwacha Ahmed Ally anakaa. Lakini huyo sasa aloenda kufagia ukumbi hakuonekana wakati tukio linaendelea wala lilivyoisha. Kaonekana Terminal 3 wakati anaondoka, hata alivyorudi hakuonekana. Lakini jana wakati Ahmed Ally yuko Katari, tunamuona sasa Ally Kamwe na Engineer Hersi mwenyekiti wa vilabu Afrika ameonekana kuwa mwenyekiti wao wanaotaka kuoa Tanzania, akiwa anawapanga wachezaji wake kwamba hawa hawajaoa, anawatafutia majiko. Kwa sababu ukitaka mke mtafute Engineer Hersi.
Bana, una neno gani kwa mashabiki wa Simba ambao wanaisubiria kwa hamu raundi ya kwanza ya Al Masry dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba pale nchini Misri, Cairo?
Kikubwa wana Simba niwaambie tu, tushikamane, tupambane kama slogan yetu ilivyo, sio nyuma mwiko. Sawa, slogan yetu ni Simba nguvu moja. Inamaanisha ni ushirikiano wa pamoja. Usipokuwepo nguvu moja hakuna. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, huu ni wakati wa kushikamana, huu ni wakati wa kutulia, kupambana na viongozi wetu, kuwa nao kwa pamoja. Tusione kwamba wao wamekaa pale mbele, kwa sababu sisi ndio tumewapa zamana. Hawajakaa tu wenyewe. Kwa hiyo sisi tuliwapa zamana, tuwasapoti. Sawa, tujisapoti na sisi kila kona tulipo. Tusikubali kusherehekea tukiwa tumekaa tu nyumbani. Tusapoti kila idara, chochote kinachohitajika Simba tukifanye, ili tuhakikishe kwamba Simba yetu inafika tunapopahitaji. Na mpaka sasa nishakwambia chuma tatu zipo kwenye neti, nimeshaziona tayari. Chuma tatu na wafungaji nishakutajia. Kwa hiyo naamini tukishikamana Simba itafika nchi ya ahadi.